Na muwafikishie salamu. Nikiingia madarakani tarehe 29 ni lazima chama tawala nitakipeleka mahakamani. Narudia tena, nikiingia madarakani tarehe 29, wafikishieni chama tawala nakipeleka mahakamani, tena naipeleka mahakama ya kimataifa. Haiwezekani ndugu zangu, nataka mnipe mfano mmoja. Sherehe ya aina yoyote inapoandaliwa ni lazima kunakuwa na maandalizi ya vyoo, kunakuwa na maandalizi ya kinifu kwamba hapa watu wanatoka wilaya fulani wanakuja eneo hili. Sasa wenzetu wanachokifanya, wanawasomba watu wilaya mbalimbali, pale mahali wanapopeleka hakuna mazingira ya kinifu ya huyu binadamu huyu kupata huduma pale. Uongo kweli ndugu zangu? Wanawajaza watu mahali ambapo hata vyoo hamna. Fuatilieni mikutano yao vyama vingine. Wanawachukua watu kutoka mbali, wanawaleta eneo ambalo halina hata kuongeza idadi ya vyoo. Watakiona cha moto tarehe 29. Ni lazima nitawapeleka mahakama ya kitaifa kwa kukosa haki na maadili ya Watanzania. Kukosa tena ni jambo la ajabu, jambo la ajabu sana. Wizara ya Afya naye yuko hapo hapo, yaani kwenye mikutano yao waziri wa afya yuko hapo anashuhudia umati ule uliowajaza karibu masaa 8. Hawa watu wanapata huduma wapi? Hawa watu wanapata huduma wapi? Chama tawala tumechoka kwa mateso. Kila napoenda watu wanadai mabadiliko. Ni lazima tujiheshimu, tuthamini maisha ya Watanzania hawa. Pata kitanzi, ni lazima niwapeleke Umoja wa Mataifa. Haiwezekani ukusanye watu hamna vyoo, ukusanye watu vyoo vichache, haiwezekani. Unapoandaa shughuli aina yoyote ile, unataka kuwatoa watu maeneo mengine, ni lazima utengeneze mazingira kiafya. Uongo ndugu zangu? Ni lazima utengeneze mazingira. Sawa wenzetu, ikifika tu mkutano huko sehemu fulani, peleka magari hivi na hivi, wanajazana pale. Huduma zingine wanapataje hawa watu? Anauliza, huduma zingine wanapataje hawa watu? Kwa hiyo wamekosa haki za binadamu, na ndiyo maana nimesema tarehe 29 nikitangazwa watakiona cha mtamakuni. Naongea maneno kutoka ndani ya moyo wangu. Hawa watu wanahitaji huduma. Hawa watu tusiwageuze mtaji wa kisiasa. Miundombinu, ukienda hapa mbele kidogo kuna milima hapa, bado barabara ni za vumbi, hata lami haijawekwa. Ninawaahidi vijana mtapata ajira. Ajira yake itakuja kitu kimoja, kama ninavyoahidi, kila wilaya nitaweka klasha la kuponda mawe.
Kwa kweli tumeona watoto wingi hapa, hatuna budi kusema mwendapo mtatuchagua tarehe 29, mimi pamoja na mgombea urais mwenzangu wa chama chetu cha AFP tutajitahidi ipaswavyo kuboresha elimu katika watoto wetu na jimbo letu hili la Mlandizi.
Nimemkubali nani mgombea urais, atuletee maendeleo.
Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Orex kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Orex juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Orex ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Orex kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Orex?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Orex?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Orex.